Mtu mbaya. Kwa hiyo ninashukuru kwa hii nafasi sana, na amenipeleka kwenye moja ya ofisi ambazo alinieleza ni ofisi yake, na akanitembeza yule mtu ambaye alimpa mwongozo anitembeze, na tumerudi tukiwa tuna mazungumzo hot kweli kweli, yani mazungumzo hot kweli kweli, akiniuliza mambo mbalimbali na mimi nikishia naye. Mimi sina kazi rasmi nafanya tangu nimekuwa kijana mdogo. Mimi shughuli zangu ndio hivyo, dili za vibarua vya ujenzi nini nini, na hiki ndicho kilichonitoa kule kijijini kwetu kabisa na hata kusogea mjini, unaona. Kwa hiyo ni mapambano tu ya maisha. Mungu alishamchukua mke wangu mbele ya haki, lakini na mtoto wangu ambaye tunaendelea kumlea. Na hata hapa nilisema nitakapokamilisha hii ziara yangu ya kutembelea Dar es Salaam, nitakaporudi nitarejea nikiwa na nguvu mpya na kuendelea na mapambano yangu kama kawaida. Lakini nikaona ujio huu ni mzuri sana kuja hapa Dar es Salaam. Mzee anazungumza na mimi mambo mazuri sana, na kiukweli nilizidi kufurahia. Anatueleza ndugu yetu mpendwa anaitwa Emmanuel. Msikilizaji, Emmanuel anasema tumeshazungumza mambo mengi sana mimi na huyu mzee. Nilipata nafasi kwenda kupumzika, ikawa ni siku tena nyingine pakawa pamepambazuka, na hapa ninaamka na naoga, napata chai, naenda kuzungumza na mzee. Sasa unajua, sasa nimeshakaa hapa ile siku ya kwanza, ile hofu, siku ya pili, unaona. Kwa hiyo nazidi kumuona mzee ni mtu ambaye naweza nikashare naye chochote, kwa sababu anaongea na mimi vizuri. Aliniambia huyu mzee, unatamani kurudi huko mkoani au ukae hapa Dar es Salaam? Nikamwambia babangu, niwe muwazi, maisha kule ni magumu sana. Unajua sisi watu ambao hatujabahatika kwenda shule, kazi zetu zinaweza zikawa sio rasmi sana, hasa kama mtu unakosa ujuzi. Kwa hiyo kwa maisha yangu kwa sehemu kubwa nimejikuta nafanya vibarua, na vibarua ninavyofanya nakuwa napambania tu maisha ya kula, kulipa kodi. Naona Dar es Salaam ni mahali ambako hata kama naweza nikafanya vibarua, pengine nikajikuta napata vibarua vingi kwa sababu kuna wingi wa watu. Kwa hiyo uhitaji ule ambao mimi ninafanya hizo shughuli, unaweza huo uhitaji ukawa ni mkubwa kwa sababu ya wingi wa watu. Ukiniuliza swali hilo ambalo umeniuliza, majibu yangu babangu, natamani yani nipate mazingira mazuri hapa, nikae nifanye shughuli zangu, lakini naamini kila kitu lazima kiwe na mwanzo. Kama hivi nimekuja nimepaona, namuomba Mungu kwa njia zake yeye mwenyewe siku ataitimiza kiu yangu, kwa sababu hata kuja huku Dar es Salaam, mimi nimekuja huku Dar es Salaam ni kiu, ni shauku niliyokuwa nayo, lakini sikuwa najua lini naweza nikaenda Dar es Salaam kwa mazingira yangu ya maisha, lini nitaenda Dar es Salaam. Lakini unaona Mungu alivyokuwa ajabu katika mazingira ambayo sijawaza itatokeaje, imetokea na mimi nimekanyaga katika ardhi ya Dar es Salaam, kitu ambacho ninasema tu yeye Mungu kama amekusudia siku moja nije nikae katika ardhi hii, yeye atanifanyia wepesi. Hivi ndivyo nilivyomjibu huyu mzee. Akasema basi mimi niseme sio kesho, sio kesho kutwa, wala sio miaka ijayo, mimi nataka niitimize ndoto yako. Nikamwambia mzee wangu, unamaanisha unachokisema? Yani nikawa sielewi yani nieleze vipi, lakini nilifurahi sana. Kwa wewe ambao unaishi katika jiji la Dar es Salaam, unaweza ukaona hivi anafurahia kuishi Dar es Salaam. Sijajua wewe wakati una fight uje Dar es Salaam ulikujaje, au mwenzetu umezaliwa hapa hapa, mimi sijui. Lakini kwa mtu kama mimi ambaye nimekuwa huko mkoani, halafu na struggle maisha na ninasikia Dar es Salaam namna ambavyo kuna population ya watu, ninaweza nikafanya kitu kikao kwa ukubwa, ni mji wa kibiashara na sifa nyingi ambazo nimekuwa nikizisikia kuhusu jiji la Dar es Salaam na shauku, afu mtu aniambie ananitimizia hiyo ndoto, unaona sio kitu kidogo. Kwa hiyo nilionyesha furaha yangu ya dhati, nikamwambia yani niseme nini sasa? Nilimwambia baba, asante, nakushukuru sana, nakushukuru sana. Akaniambia nikwambie mwanangu Emmanuel. Hivi ndivyo aliniita, nikwambie mwanangu Emmanuel. Nashukuru Mungu nimekutana na mtu mwema kwenye maisha yangu.
Katika watu wema na wewe nimekutana ni mmoja wapo. Unajua mimi napima wema ambao huyu mzee ananielezea mimi. Sijioni, yani sijioni kwenye huo wema. Hivi unajua kuna mtu anakupa sifa za wema wako, wewe mwenyewe unasema jamani, maana wewe mwenyewe ulishakutapeli watu. Mimi kama shughuli zinafanya, yani kuongopea watu, hizo shughuli nafanya katika maisha tunaishi. Lazima kuna mambo mengine mtu unafanya unajua kabisa hili jambo nimemkosea fulani, nimekula hela fulani. Mimi nishakula hela za watu wengi tu. Kuna watu kibao wananidai mimi. Unaona? Lakini ananitafsiri mtu mwema kwa kile ambacho nilikifanya katika mazingira ambayo mimi sikujua matunda yake yanaweza akawa haya ambayo nayaona leo. Nikamsikiliza mzee akiendelea kuniambia, akaniambia basi lazima na mimi nihakikishe ninatenda wema kwa watu ambao wamenionyesha wema. Nikaambia babangu asante sana, nashukuru sana. Akaniambia sasa hivi usianze kuwaza kwamba nikirudi kule kijijini, nikirudi huko mkoani kwetu nitaenda kufanya nini. Utaenda kumchukua mtoto wako na utakaa na mtoto wako na utatafuta mtu wa kumwangalia mtoto, na mimi nitakupa kazi ya kufanya. Sasa mimi unajua sina taaluma yoyote. Na mimi hili sikuchelewa kumuuliza, nikamwambia mimi sijasoma chochote. Yaani sina, labda kama utanipeleka sehemu naweza nikafanya labda mambo ya ujenzi kwa sababu na idea nayo, lakini sio kwamba naweza nikasimama nikasimamisha mjengo. Kama kuna watu wanafanya mimi naweza nikasaidiana nao. Akaniambia kwenye maisha sio kila kitu mpaka usomee. Yaani na kupata mafanikio haimaanishi kwamba kila mtu awe na taaluma, kila mtu amesoma. Kwenye maisha Mungu huwapa watu favor. Yaani huwapa watu kama tunasema neema. Yaani hujasoma, hauna taaluma yoyote, lakini unaweza ukakaa mahali ambako pengine alikuwa anastahili akae mtu mwenye level fulani, wewe unaweza ukakaa hapo. Ni favor hiyo. Mungu anawapa watu favor. Haijalishi viwango vyao vya elimu, iko hiyo neema Mungu anaweza akakupa. Na hii sasa ndo hii mimi nazungumzia. Usiwaze kuhusu habari ya taaluma uliyokuwa nayo. Sijui sijasoma, sijui ninajua kuandika na najua kusoma. Hiyo ni kubwa sana, wala usilaumu kwamba kwa nini ukwenda shule. Kuna mazingira yalikufanya usiende, lakini lazima maisha mengine yaendelee. Mimi nakupa kazi nzuri ya mshahara mzuri. Utapata usafiri, utapata nyumba nzuri ya kuishi. Unajua kazi gani? Yaani niko natamani kujua kazi gani. Huyo mzee akaniambia, mimi umeona pale nimekupeleka? Nikamwambia ndio. Akasema nataka uende ukasimamie. Yaani wewe kabla ya kufika mimi nilisha kutambulisha kwa watu wangu. Nina kijana wangu ambaye nimempeleka training. Kwa hiyo huna sababu ya kujielezea kwa watu we ni nani. Hakuna mtu anapaswa kukujua we ni nani. Ni mimi ndo napaswa kukujua we ni nani. Lakini wengine wote watakao kuhoji maswali wanatakiwa kujua hiki ambacho nakwambia. Huyu ni baba kwangu, huyu ni babangu. Hiyo inatosha. Basi Emmanuel anasema hata ungekuwa wewe ungeipokeaje? Ni habari njema. Na mimi nikaipokea, nikamwambia ndio baba. Akasema niite baba, usiniite mzee, niite baba. Na yeyote akikuuliza mwambie huyu ni babangu, huyu ni babangu. Na nahitaji wewe jicho lako liangalie maelekezo ambayo nakupa. Siwezi kuamka, si unaona? Siwezi kuamka sasa nikafanya yale majukumu yangu. Nataka wewe sasa ukafanya yale majukumu yangu. Kumbuka huyu mzee sio ananijua napokaa. Yaani huko nakokaa nyumbani kwangu sio kwamba nakujua. Tumekuwa tukiwasiliana kwa simu. Unawasiliana na mtu mpaka unajua kabisa, yani huko ni mtu ambaye sauti yake nini, yuko familia na mimi, yani umhesabu kama rafiki, kama ndugu, hamjawahi kuonana. Na sasa anaenda kunikabidhi majukumu ya kazi.
Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Emmanuel katika siku njema. Mimi nikaipokea nikamwambia ndio baba. Akasema niite baba, usiniite mzee, niite baba. Na yeyote akikuuliza mwambie huyu ni babangu. Huyu ni babangu. Na nahitaji wewe jicho lako liangalie maelekezo ambayo nakupa. Siwezi kuamka, si unaona? Siwezi kuamka sasa nikafanya yale majukumu yangu. Nataka wewe sasa ukafanya yale majukumu yangu. Kumbuka huyu mzee sio ananijua napokaa. Yaani huko nakokaa nyumbani kwangu sio kwamba nakujua. Tumekuwa tukiwasiliana kwa simu. Unawasiliana na mtu mpaka unajua kabisa, yani huko ni mtu ambaye sauti yake nini, yuko familia na mimi, yani umhesabu kama rafiki, kama ndugu, hamjawahi kuonana. Na sasa anaenda kunikabidhi majukumu ya kazi. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Emmanuel katika siku njema ya leo. Msikilizaji, time yangu inasogea kweli kweli, na nikwambie habari njema kutoka kwa Mr. Money. Mr. Money anaendelea kukusurprise wewe ambao unaendelea kufanya miamala, naendelea kufanya muamala kadri unavyoweza. Unasema Vero, miamala gani hiyo ambayo Mr. Money anazidi kunisurprise? Ni kutuma pesa Airtel kwa Airtel, kununua bando, kununua loko, kulipa Pay TV au kulipia sola, ndiyo kufanya malipo ya serikali. Basi nikwambie unakuwa unaendelea kujibusti na kupata super bonus. Utakuwa na shilingi 20,000 yako ambayo iko hapo, lakini unavyoendelea kufanya miamala ndivyo ambavyo unaendelea kujibusti na mambo yanakuwa mazuri kwa upande wako. Hii ni ofa maalum kwa ajili yako. Hii ni ofa ambayo inaenda kwa siku 90 na siku zinazidi kusogea. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kufanya miamala ili Mr. Money aendelee kukufurahisha. Jibusti na super bonus ukiwa na Airtel Money. Ndio basi ni kushukuru na tutarejea hivi punde.
TikTok, Capital E. Ripoti ya leo sehemu ya pili imeletwa kwako na Airtel.
Jipusti leo na Airtel Money. Jipusti leo, mambo yawe fine. Jipusti leo na Mr. Money. Jipusti leo uondoke nyumbani. Ni Mr. Money wa Airtel Money. Sana kuposti ni pesa hapo kiganjani kwa Airtel Money. Oh, na Airtel Money. Na Mr. Money.
Jiboost na Airtel Money upate super bonus ya hadi shilingi 20,000 ikiwa umetumia Airtel kununua muda wa maongezi ya ubando, kutuma pesa Airtel kwenda Airtel, ukinunua umeme wa luku au sola, ukifanya kingamuzi au serikali. Unaendelea kutumia Airtel Money ndivyo unaendelea kujiboost. Piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli au tumia my Airtel app leo. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Airtel Money, haraka, salama, bila mipaka.
Mambo vipi kijana? Bila shaka umesikia kuhusu kampeni ya Jikubali inayokukumbusha kujua thamani yako ili uweze kuyaepuka yale yote yanayoweza kukuweka katika hatari ya kupata maambukizi ya ukimwi. Unajua nini? Kuna hili la ziada. Ipo namba ya bure ambayo ukipiga utapata ushauri na taarifa kuhusu VVU na ukimwi. Namba yenyewe ni 117. Piga leo upate taarifa za kina. Jikubali, shinda vishawishi, kuwa bora.
Ujumbe huu unaletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia NACP kwa kushirikiana na Global Fund, EFM na wadau wengine.
Mume wangu, ukumbuka kumtumia fundi pesa?
Naituma sasa hivi.
Na usisahau kununua umeme. Na inabidi tulipie maji pia.
Sawa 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 mke wangu.
Na inabidi niende sokoni. Nitumie na mimi basi niwanunulie watoto vitafunwa vya shule.
Nipe nusu dakika tu na kutumia sasa hivi mke wangu.
Hebu ngoja. Miamala yote hiyo, una pesa ya kutosha kufanya miamala yote hii pamoja na makato yake pia?
Mpenzi, umesahau kwamba Mr. Money na Diamond Platnumz wananipa shilingi 20,000 ya kujibusti. Yaani makato sio issue tena.
Jiboost na Airtel Money upate super bonus ya hadi shilingi 20,000 ikiwa umetumia Airtel kununua muda wa maongezi ya ubando, kutuma pesa Airtel kwenda Airtel, ukinunua umeme wa luku au sola, ukifanya malipo ya kingamuzi au serikali. Unavyoendelea kutumia Airtel Money ndivyo unavyoendelea kujiboost. Piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli au Tumia My Airtel app leo. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Airtel Money, haraka, salama, bila mipaka.
Kilungule tunakuja wazee wa EFM. Kilungule, Kilungule, amkeni hapo, tuko nje hapa.
Ile time ya kudembeleka kitaa imerudi upya. Na sasa ni kwa kasi Kiswahili, huku bega likiwa limeshikwa na Betika.
Ni Jumamosi tarehe 26 mwezi wa 10 2024.
Wote tunakutana uwanja wa Kilungule, Mbagala Kilungule.
Ile asubuhi tunaanza na singeli mitano, alafu ile baadaye baadaye kipute kati ya timu kali za Kilungule.
Yani
Tuko nanyi mpaka jioni.
Saa 12 tunacheza PlayStation kwa raha za Kiswahili, huku mizawadi ndio
Yani pesa, mbuzi
na tiketi za kwenda kuangalia game za ligi kuu
na watakaojivunja kwenye jukwaa kama Michael ile
Jensa, PK Mr. Konki, Mwido, Kan Shetani, Lax DZ na Stizo.
Funga mtaa imepewa nguvu na Betika.
Disemba ile, lakini sisi tunaiona hapa, yani hii hapa. Kuelekea kapu la sikukuu mwezi wa Disemba, tunaianza safari sasa tukiwa bampa tu bampa na mwanafamilia Airtel Money. Kwa nini yeye? Kwa sababu amesababisha ukubwa wa kapu. Kuanzia sasa, anza kutumia huduma za Airtel Money kama vile kufanya miamala, kununua muda wa maongezi, alafu tukutane Disemba. Kumbuka kuwa ushiriki wa kapu la sikukuu mwaka huu ni kwa Tanzania nzima. Endelea kusikiliza EFM kwa data zaidi.
EFM 103.3 Mbeya. Ripoti ya leo, ripoti ya leo.
Yes, tunaendelea kusonga mbele msikilizaji, katika siku njema ya leo, na tuko hapa tunazungumza kuhusu maisha, maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu na sisi tunaiwasilisha kwako kwa njia hizi. Mimi Veronica Frank na kuwa nawe hapa kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1 mpaka saa 2 kamili usiku. Ndio anaitwa Emmanuel akitueleza haya mengi katika safari yake ya maisha. Emmanuel anasema habari njema ya kufurahisha moyo wangu, na mimi niseme ukweli, nilifurahi sana. Ziko nyakati katika maisha nimepita sana, nimepita sana. Ziko nyakati nilivunjika moyo, ziko nyakati nililaumu hata katika familia, yani wazazi, kwa nini wameshindwa kunisaidia nikasoma. Niliona wenzangu angalau wenye elimu kidogo kunakuwa na uwepesi. Niliona hivyo kwa sababu maisha yalikuwa ni magumu sana. Angalau yule ana taaluma anaweza akapata connection mahali, lakini mtu ambaye huna elimu unakuwa mtaji wa nguvu zake. Yani ile ni mtaji wa maskini, ni nguvu zake mwenyewe. Yani kazi nyingi zinakuwa ni kazi za kutumia nguvu. Sikuwahi kuwaza kama kuna siku moja kwenye maisha yangu naweza nikakutana na mtu akanieleza habari ya kunipa kazi, akanieleza habari ya kunipa mahali pa kuishi, akanieleza kunilipa vizuri na kunipa gari mimi ya kutumia. Si kuna mtu ananielewa? Ukisikia ile unalala, unalala huna chochote, unaamka unacho, hii ndio maana yake. Ukisikia ile sentensi inasema hakuna mtu aijuaye kesho, hii ndio maana yake. Katika nyakati ambazo umekata tamaa, umevunjika moyo, unaweza ukatazama sasa ukavunjika moyo sasa, ni kwa sababu huna picha ya kesho. Lakini kama ungeiona kesho kwamba kuna hali nzuri ya matumaini, ungeinuka na kusonga mbele, kwa sababu kuna hatua unaielekea ambayo ni njema. Nilifurahi sana. Nataka kujua ni kazi gani. Anasema Emmanuel aliniambia, Emmanuel, huna kazi ngumu yoyote ya kutumia nguvu. Kazi ulizokuwa unafanya za mashambani, za kubeba zege, hizo kwako itabaki historia. Wewe utakuwa ukifanya kazi nilizokuwa nafanya mimi, ni ukaguzi na kusimamia. Kusimamia. Kwa mfano, najua wewe unaweza kusoma na kuandika, Una akili timamu, una utu ndani yako, si ndio? Kwa mfano, mzigo umehesabiwa, wewe kazi yako ni kuthibitisha mzigo uliohesabiwa. Mzigo huu hapa, labda tunazungumza labda ni gunia za mahindi au gunia za mchele. Hizi gunia ziko 200. Wewe ni kuhakikisha kweli gunia 200 ndizo ambazo zimepakiwa. Akaniambia, lakini kuhakikisha huu mzigo kule unafika salama na zinashushwa gunia ngapi kama zile zilizokuwa zimepandishwa. Halafu kila kitu cha mzunguko wowote, taarifa yoyote, kinachofanyika chochote, hivyo ndivyo ambavyo unapaswa kufuatilia. Yaani kila kitu kinachoingia, kinachotoka, nani anahusika na kitu fulani, nani anahusika na kitu fulani, kwa nini hiki kiko hapa, ni kufuatilia kila kitu. Nilimuuliza huyu mzee pale wanashughulika na mambo ya nafaka, yani kule alikonipeleka, kwa sababu kwa nini sikukupa maelezo ya kujitosheleza pale mahali mimi nilikoenda kupelekwa nione kwamba niliona nini. Mimi nilienda, nilikuwa tunaonyeshwa, unaona hii hapa hii ofisi, umeona hapa hapa pia tunaangalia tunafanya shughuli zetu, unaona specific, yani ni nini kinafanyika, ni nini kinachofanyika kiundani zaidi. Ila niliona movement watu wana, yani kama ni kiwanda hivi, kuna shughuli zinaendelea kufanyika, ni wanazalisha nini? Ndio nikamuuliza kuna nafaka, yani alivyosema kwamba mchele nini nini nafaka, akaniambia tunafanya shughuli nyingi, utazijua, nataka usimamie zote. Nilimwambia mzee kwa moyo wa dhati na moyo wa dhati kabisa, kwa nafasi unanipa nitaifanya kwa uaminifu mkubwa. Akaniambia usije ukakengeuka. Wako watu ambao waliniahidi vyema, lakini waliingia vishawishi. Unajua pesa ina vishawishi sana, na kuamini sana. Naamini huwezi ukapanga mipango kwa kinyume na mimi. Najua pesa haiwezi kukushawishi wewe ukaondoa uaminifu ambao tumejengeana katika misingi ambayo naona ni Mungu ametukutanisha. Nikamwambia imani yako kubwa uliyokuwa nayo kwangu naomba uendelee kuwa nayo, kwa sababu ni dhati moyoni mwangu niko hivyo. Alitabasamu huyo mzee akasema nakuelewa, nakuelewa. Basi mimi niseme hatuna sababu ya kupoteza muda. Utaondoka na gari hapa, utaenda kumchukua mtoto wako, na utakaporudi utakuta tayari kila kitu kimewekwa sawa, mazingira yote yamewekwa sawa kwa ajili yako, nyumba ya kukaa, na tutakutafutia mtu ambaye atakaa na mtoto. Yani huyu mtoto wangu kumwangalia yani. Nikaambia asante mzee wangu, nilifurahi. Nilimjulisha rafiki yangu kule ambaye ni rafiki yangu wa karibu, hata nilimwambia ninavyoondoka awe anaenda pale nyumbani kunichekia mtoto. Nilimwambia bwana, mimi nakuja huko mara moja. Na huyo mzee vitu ambavyo alishare na mimi, hivi vitu nijitahidi sana kuvitoa toa. Mambo ambayo tunazungumza ya binafsi sana, yani mambo ya kwetu ni control sana, kuongea ongea sana. Basi akaniambia wewe usiniambie, akaniambia mapema uliniambia utakaa siku kadhaa. Akaniambia kuna shida yote imetokea? Nikamwambia hakuna shida yoyote iliyotokea, nakuja tu hapa mara moja, kuna issue nataka nije nifanye, tutaongea zaidi. Kwa hiyo kweli mimi niliondoka na dereva. Sasa huyu dereva mimi sikuwa namjua, na tuliondoka na gari ambayo ilikuwa ni gari kubwa ya kusafiria moja kwa moja. Basi nilianza safari na huyo mtu, na hakuwa ni mtu wa story sana huyo dereva. Tulifika mpaka nyumbani kwangu, yani mpaka huku Nyumbani kabisa hapa. Tumefika pale basi nikawa na furaha, nikakutana na mtoto wangu pale. Sasa mzee alisema yani mimi nimchukue mtoto, sijui kuanza kubeba mavitu vitu, labda nibebe vile vitu ambavyo naweza nikaona ni vya muhimu, lakini kuhusu nguo, kuhusu mavazi, sidhani kama nguo tulizokuwa tunavaa zitafaa huku. Tutaenda kufanya shopping kwa ajili ya mtoto na kila kitu kitakuwa sawa. Lakini mshikaji wangu akaniuliza, uko hai hai vipi? Ndipo nikamwambia bwana, inabidi tuongee kwa sababu mimi si mkaaji, nimekuja tu kumchukua mtoto wangu na moja kwa moja nirudi zangu Dar es Salaam. Akaniambia kuna nini? Nikamdokezea, nikamwambia bwana, nimekutana na huyu mzee bwana, tumekutana naye pale, huwezi amini mzee kanipa kazi. Akaniambia usiniambie. Sasa mbona unajisemea mwenyewe, kwa nini na mimi usingeniunganisha? Nikamwambia mapema sana. Lakini nikana mzee yani ameona uaminifu wangu mimi ni mkubwa, kwa hiyo anataka nikasimamie baadhi ya vitu vyake. Yani unajua hizi bahati sijui hata nizielezeaje, kwa sababu mimi naiona kama ni bahati. Unajua mtu nilikuwa nawasiliana naye, unajua ni mtu mzima alafu ni mdhaifu pia kiafya. Kwa hiyo anatafuta, anaona mtu kwa sababu hajabahatika kupata mtoto. Na alipataga watoto wao, unaona watoto wakawa ni watu ambao wanaingiwa na tamaa. Sijajua kiundani zaidi, lakini ndivyo alivyonieleza. Na hivi ninavyokuambia ndo amenisihi sana nije nimchukue mtoto na moja kwa moja nikaanze kazi. Mshikaji akasema jamani, yani Ima, ungenisemea basi na mimi maisha haya huku unajua tena. Nikaambia mimi naenda tu, ninaangalia mazingira yakiwa mazuri sitamaliza hata mwezi, nitakuleta mshikaji, tuwe pamoja ili tu supportiane hiyo issue. Mimi najua tukiwa pamoja tutafanya vizuri zaidi. Basi yani mshikaji akanifurahia, na mimi sasa kwa sababu sikuwa nataka nipoteze sana muda, nilimchukua mtoto wangu na moja kwa moja tukapanda lile gari na tukaanza safari. Yani hakuna muda kupoteza, na nilimueleza mwanangu tumepata babu, nikasema ukifika pale huyo ni babu yako kuanzia sasa hivi, tutaenda kuishi vizuri, tutaenda utasoma sasa shule nzuri, yani vingi ambavyo nilimueleza. Na kweli tukafika mpaka kwa huyu mzee, akanipokea mimi na mtoto wangu, akamfurahia pia mtoto wangu, na akasema basi kweni na amani, mazingira ya kwako ya kukaa yameshaandaliwa na mtu wa kukusaidia malezi ya mtoto yupo, utamkuta huko. Kwa hiyo tulienda moja kwa moja mpaka kwenye hiyo nyumba ambayo mimi nitakuwa nikiishi na mtoto wangu. Nikwambie kitu, Emmanuel anasema mimi hapa Emmanuel napambana na maisha, napambana na maisha asubuhi, mchana, jioni. Sio kwamba sipambani, napambana, lakini nikwambie hii nyumba ambayo mimi nimeletwa kuishi, hata kwenye mapambano yangu yanayopambana ya vibarua, hata kama siku ningepata nafasi ya kujenga, nikwambie nisingeweza kujenga nyumba kama hii, hata kupanga nisingeweza kupanga. Nyumba ina vyumba vitatu, ina jiko zuri kubwa, ndani humo kuna kila kitu, halafu nyumba iko ndani ya geti. Mimi hapa nimepelekwa pale, yani niko na mshangao, unajua kwamba hapa ndo taishi mimi na mtoto wangu. Yani najiuliza ni kusimamia hizo kazi tu jamani, yani ni kusimamia hapa iko ngapi, hapa iko ngapi, hapa iko ngapi, hivyo katu tunatumia nguvu, tunatumia nguvu, nakwambia jasho linakutoka linatiririka kweli kweli. Lakini ujira mdogo. Angalia, nikarudi ile sentensi aliniambia kuna kitu kinaitwa neema. Yani kuna mambo wala hautumii nguvu, yanakuja tu kwa sababu ni season yake kuja kwenye maisha yako, na yakija yanakuja, hakuna cha kuzuia. Hii naiamini, unajua, kwa sababu ni kweli mimi niko hapa na naanza kuishi kwenye nyumba ambayo sikuwahi kuwaza hata kuna siku nitaimiliki. Ndio naishi hapa, nyumba ambayo mimi nimekuwa naishi, unakuta mali watu ni za kushare, na unatembea mwendo, nyumba tumejazana watu, lakini sasa hivi unapata chumba ni cha master, na ndio unaishi hapo. Sijui kuna mtu unanielewa. Halafu unaangalia sebure, ukiangalia kwenye maisha yako hujawahi kununua kitu chochote cha thamani ambacho kiko mule ndani, kuanzia kochi hii, yani hizo furniture humo ndani, mchanganyiko wake Hilo TV hilo ndo hilo hilo kubwa. Emmanuel anasema afu ndo mimi naishi hapa. Yani yote juu ya yote mimi ndo nayeishi hapa. Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Tulipelekwa shopping, mtoto wangu alipata mavazi mazuri. Nikisema nikueleze kila kitu nakwambia tutakesha. Ila nikaamini kwenye maisha ya mwanadamu kuna kipindi kinapita, kipindi kinaitwa kipindi cha neema. Yaani kipindi cha neema kinapita, na hiki ni kipindi pengine humkuta kila mwanadamu. Hiyo season humkuta mtu. Inategemea ikikukuta wewe inakujaje kujaje. Mimi huamini hivyo. Huamini hivyo kwamba hizi favor zipo pia kwa watu. Inategemea inakujaje kujaje. Ukichunguza kwenye maisha yako kuna kipindi fulani labda kilikuwa kipindi chako cha kupata hela kweli. Yaani ilikuwa ni season, ukifanya dili lina tiki, ukifanya dili lina tiki, ukifanya dili lina tiki. Sasa I see, sasa hivi na I see mwaka ule fulani nilipataga hela, mwaka fulani mimi nilipataga hela, ndio nauli ulifanyaga nini? Unabaki umetoa macho. Kumbe ndio ile season sasa ilikuwa ni season ya neema. Season ya neema hiyo sasa. Mimi ndio kwangu nilikuwa nazidi kuiona hii ni season yenyewe kwenye maisha yangu. Basi niseme nini sasa? Nguo ndio hizo nimenunuliwa shopping ya maana. Unaenda kufanya shopping, unaenda kufanya shopping na 20,000. Shopping unaenda kufanya na 20,000. Unaenda pale unatafuta nipate hata jinsi kidogo ka shilingi 2,000 3,000 hivi. Shopping mnarudi na mifuko ile ya kwenye maduka makubwa, umebebelea yani mifuko, ni viatu, ni nini, mkanda. Mimi ukiniuliza ni lini, hata nilisema nini nikanunue mkanda wa suruali. Kiona ni umechaka, umechoka. Lakini mikanda kama yote hiyo hapo. Yaani nakuwa smart. Na nikwambie kwenye maisha ambayo tunaishi hakuna mbaya. Unaweza ukajitazama hivi au watu wakakutazama wakaona wewe, wewe naye bwana hujatunzwa tu. Hujapata hela tu. Ukipata hela ukala vizuri. Kwanza muonekano unaanza na misosi mwenzangu, unategemea unachokula. Unakula nini? Sasa angalia chai kwanza. Nazungumza habari ya breakfast. Toka kule tuko kwa mzee, unaona chai unavyostahili kunywa chai. Sio chai unakunywa iliyopo. Yaani kwa mfano kama leo mnaamka chai miogo, basi ni chai miogo. Ujisikii kula miogo basi unywe chai. Sasa wewe unajisikia kunywa nini asubuhi? Glasi hapo ya juice kidogo. Fresh hiyo, kidogo, mayai hapa kidogo, tena yale mayai yale yanaitwa mayai jicho. Unajua hayo? Chapati kidogo, supu kidogo, viazi kidogo. Ukimaliza hapo unajisikia vizuri. Sio unakula viporo tu, viporo tu, viporo tu. Unaona maisha yanavyobadilika? Ndio tunarudi pale tunasema hiki ni kipindi cha neema. Mungu mwenyewe ameishusha kwangu hiyo neema kabisa. Yaani sina elimu, sina najuana na mtu wa maana kwenye maisha yangu ukiangalia familia yetu, lakini angalia Mungu anikutanisha na mtu wa maana kabisa. Niseme nini? Ninashukuru. Basi nilimwambia mzee nashukuru sana kwa sababu sasa ina maana nakaa kwangu. Asante sana mzee. Yaani nakosa neno la kusema ila moyo wangu umejaa shukrani ya dhati. Akaniambia enjoy, watakupeleka baadhi ya maeneo na mtoto wako, enjoy, pata muda wa kurefresh, utaanza kazi. Nikamwambia asante. Kwa hiyo kiukweli nilitembea ili jiji. Nilitembea ili jiji. Sasa hivi nikitembea, niko na gari. Na niko na dereva. Tunaenda hapa, tunaenda hapa, tunashuka. Mwanangu unajisikia nini? Unataka nini? Nashuka na mtoto wangu, nazungumza habari ya beach nini nini huko, tulizunguka kote. Kote tulizunguka huko. Na mzee alitaka kuongea na mimi. Nilienda nyumbani kwake sasa na nikamkuta pale amekaa kwenye kochi, hayuko kwenye kile kiti chake cha magurudumu, yuko tu kwenye kochi amekaa.
Basi mimi neno langu waga namwambia mzee, nikimsalimia namwambia mzee nashukuru, mzee asante, kwa sababu ndivyo ambavyo nimejawa na shukurani ndani ya moyo wangu. Hiyo kiukweli mimi huidhihirisha kwa mtu anayenitendea wema, yani sifichi furaha yangu kwa mtu anayenitendea wema. Kwa hiyo anaiona kabisa, mzee, mzee asante, baba yangu, baba asante, baba umenipa maisha mengine sikuwahi kuweza kuyaishi. Ananiambia una deserve kuishi ya maisha, watu wema wanastahili kuishi maisha mazuri. Ninamwambia baba asante, mtoto wangu ana furaha muda wote. Akasema na shule nimeshamtafutia. Namwambia baba asante, nashukuru sana baba, asante, nashukuru sana. Basi nikatulia, nikaongea naye, akaniambia sasa tunaanza kazi, usiwaze kuhusu swala la mtoto. Yule ambaye anamwangalia mtoto yuko makini kabisa, yani atamsimamia na kila kitu kitakuwa sawa. Unaweza ukajikuta unaenda kazini ukajikuta unasafiri, na unaweza ukatumia hata muda kidogo kwa safari. Nikamwambia ndio baba, nakuelewa. Akasema nakutegemea sana, nategemea uaminifu wako. Nikamwambia ndio baba, na niko tayari kwa hilo na nashauku kufanya hiyo kazi kwa nguvu kweli. Akaniambia basi usijali. Akaniambia Ima. Nikamwambia ndio baba. Akaniambia unakumbuka mazungumzo mimi na wewe tulizungumza awali? Nikamwambia tumezungumza mambo mengi sana baba. Akaniambia mambo ambayo unazungumza mimi na wewe ni mambo ambayo unazungumza mimi na wewe. Na maadui wengi sana mimi. Watakapojua kuna mtu ambaye yuko anafanya kazi zangu, maadui zangu wanaweza wakakutumia, maadui zangu wanaweza wakakuingia kwa namna yoyote. Usiruhusu mtu yoyote akusogelee wala ajue chochote kuhusu wewe. Nikamwambia ndio baba, nimekuelewa. Nimekuelewa kabisa. Akasema basi sawa. Basi kesho asubuhi utachukuliwa hapa na kupelekwa, atakupokea yule mtu ambaye siku zile alikutembeza pale, atakupa mwongozo zaidi, fikiri mnaweza mkasafiri labda. Nikamwambia ndio baba. Akasema sawa. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa rafiki anaitwa Emmanuel. Emmanuel anasema hii ni safari yangu ya maisha mimi Emmanuel. Niliporudi nyumbani moyo wangu ulikuwa na furaha sana, na nilipata nafasi ya kuzungumza na mtoto wangu. Nikamwambia mwanangu, unaona tupo katika kipindi ambacho kila kukicha tunaona tunazidi kujawa na furaha ndani ya mioyo yetu kwa sababu Mungu ametusaidia. Na nikamwambia mwanangu, tupo hapa leo kwa sababu mama yako ana mchango mpaka tuko hapa. Hata mwanangu aliniambia, kwa nini unaniambia hivyo baba? Nilimwambia mwanangu, mama yako alikuwa ni mwanamke mwenye hekima sana, mtu mwenye moyo mwema. Hiki ambacho tunakiishi sasa hivi, haya ni matunda aliyopanda mama yako, kwa sababu mama yako alikuwa ni sababu ya mimi kukutana na mtu huyu ambaye huyu ni babu yako. Mama yako ndo alikuwa source au chanzo cha mimi kukutana na mtu huyu. Na ni kweli, kwa sababu mimi katika hali yangu ya kawaida ile hela mimi nilikuwa naitumia. Mtu amekosea hela imekuja kwangu, si ni mzembe huyo? Sasa mtu mzembe anakumbushwa vipi siku nyingine awe makini zaidi? Si ni kula hiyo hela na kumzimia tu simu, baada ya muda nawasha simu yangu, maisha yanaendelea. Si ndio tunafanya hivyo? Si ndio inakuwa hivyo? Unasumbuka na mtu usiyemjua wa kazi gani? Kwa hiyo ila mke wangu aliniambia hapana, usile kitu ambacho sio cha kwako, rejesha hiyo pesa kwa mwenyewe. Nikamwambia mke wangu aachana na hizo habari. Akasema hapana, tuna shida kweli, tuna changamoto kweli, lakini huwezi ukajua huyo mtu anatuma hiyo pesa, hao watu wana hali gani. Na ni kweli message hiyo mzee alinitumia, alisema hiyo pesa ilikuwa inaenda kwa mgonjwa ambaye anatakiwa apate matibabu. Kwa hiyo na mimi nilimsikiliza mama yako baada ya kunisihi sana. Hapo nilikuwa nimeshatumia kiasi cha pesa. Nilimweleza mwanangu na kusema huyu ni Mungu ametukutanisha na sisi tumekuwa kama familia. Basi yote haya ni furaha.
Hakika kutenda wema ni jambo jema sana. Mimi nimeona matunda ya kutenda wema, nimeyaona kwa macho yangu. Ni kweli kuna wakati tunaishi katika ulimwengu tunaona kwa nini tuwatendee wema wengine, kwa sababu watu wanatuumiza pia na sisi, hawatutendei wema, wanatujeruhi. Kwa nini mimi nitende wema kwa wengine? Kumbe mtu unapotenda wema huwezi ukajua unayemtendea wema ni nani, ana nafasi gani, anaweza akafanya nini kwenye maisha yako, huwezi ukajua. Mimi nimelipwa wema, maisha yangu yamebadilishwa kwa sehemu kubwa sana, lakini sasa ninaenda kazini, naweza nikasafiri. Namshukuru Mungu kwa hiyo nafasi. Anatueleza ndugu yetu mpendwa rafiki, anaitwa Emmanuel. Msikilizaji, asante sana kwa kunipa nafasi kunisikiliza katika siku njema ya leo. Mimi ni kukaribisha tena kesho, tutaonana kwenye ripoti ya leo ya EFM. Na kumbuka haya ni maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu na sisi tunaiwasilisha kwako. Na yes, na uzuri zaidi sasa hivi tumekuwa tukitengeneza short film kwa zile simulizi ambazo ni fupi fupi, zile tumezitengenezea short film, lakini kuna zile ambazo ni ndefu tumetengeneza series. Wow, wow, wow. Na ndio maana natamani sana kama bado hujafuatilia YouTube channel yangu Veronica Simulizi, make sure una subscribe. Na hapa ninavyozungumza na wewe tayari tumeshakuwekea moja ya simulizi ambayo tuliwahi kusimulia, tumeita Rafiki. Ukiangalia kwenye YouTube channel ya Veronica Simulizi utaikuta Rafiki Mbaya. Basi nenda kaifuatilia kipenzi changu, nenda kaitazame. Jamani, bado hujaitazama, basi nenda ukaitazame rafiki yangu. Yes, na ujifunze, na tegemea nyingine nyingi ambazo tumezidi kukuandalia zinakuja hivi punde. Haya, share na mwingine, usisahau